Ndugu zangu katika imani, mwisho na saha zangu nataka kuwanasihi katika jambo ambalo au maradhi ambayo ni maradhi sugu, ni maradhi ambayo yamekita katika nyoyo za Waislamu wengi, na kuondoka maradhi hayo dawa yake ni kupatikana ni shida. Lakini haya tunayozungumza ni haki, na watu wanatakikana waipokee haki hii kwa sababu ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa hiya ad-demokratia. Jambo lenyewe ni demokrasi. Hili jambo limekuwa limekita katika nyoyo na vifua vya watu wengi katika Waislamu, lakini asli ya jambo hili ni kufru, kufru ambayo inatoka kwa Mayahudi na Manasara. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, kama fi silsilati al-Huda wan-Nur, anasema Sheikh Al-Albani, kwanza hadhihi al-lafdha, tamko lenyewe hili demokratia, anasema laysat lihadhihi al-kalima maana islami sahih. Kwanza hili neno halina maana sahihi katika Uislamu, hakuna maana sahihi. Akasema liannaha ta'ni anna al-hukma lisha'b, kwa sababu demokrasi inamaanisha kwamba hukumu iko chini ya milki ya watu. Akasema fa inna sha'b, hakika ya watu, yuhallil wa yuharrim hasba hawa, watu wanaharamisha na kuhalalisha kulingana na matakwa yao kupitia mifumo hii ya demokrasia. Watu wanahalalisha yale ambayo ameharamisha Allah, watu wanaharamisha yale ambayo amehalalisha Allah. Akasema wama damat demokratia hukmu sha'b, na maadam demokrasia haijaacha kuwa ni hukumu ya watu, basi jambo hili ni kufru, kwa sababu Allah anasema inil hukmu illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa ya Allah. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Katika aya imekuja faulaika humud dhalimun, katika aya nyingine imekuja faulaika humul fasiqun, wale ambao wenye kuhukumu kinyume na yale ambayo ameyateremsha Allah, faulaika humud dhalimun, basi hao watakuwa ni madhalim. Imekuja faulaika humul kafirun, hao ni makafiri. Faulaika humul fasiqun, hao ni mafasikh. Al-Allamatu Al-Wadi'i rahmatullahi alayhi anasema kama fi nasihati lishababi Adan, kama katika risala yake ambayo inasema nasaha zangu kwa vijana wa Adan, akasema in kana ya'taqidu anna ad-demokratiya haqqun wa yu'minu biha fahuwa kafir, ikiwa mtu anaitakidi kwamba demokrasi ni jambo la haki na akawa anaiamini demokrasi, fahuwa kafir, mtu huyo ni kafir. Akasema walakin in kana mutaawilan liajli matami'i dunya fahuwa dhalun, lakini anasema ikiwa ni mwenye tawili, ana tafsiri kwamba kupitia demokrasi tunaweza tukapata maendeleo, tunaweza mambo yetu yakatengenekewa, fahuwa dhalun, akawa haiamini na kuitakidi kuwa ni haki, lakini akawa na taawili au tafsiri ya kuona kwamba hili jambo linaweza likatuletea maendeleo, fahuwa dhalun, mtu huyo atakuwa ni mpotevu. Kwa hiyo ahlu demokratia yaduruna baina alwadiyain, watu wa demokrasi wanazunguka baina mabonde mawili, wadun fil kufr wa wadun fil dalal. Bonde moja ni upande wa ukafiri na bonde la pili lipo katika upande wa upotevu. Kwa hiyo mtu achague moja katika hizo, ima kuingia katika ukafiri au kuingia katika upotevu. Hiyo ni choice yake mwenyewe mtu. Lakini Allah tabaraka wa taala ametukataza sisi kuyachukua yale ambayo wanatuletea Mayahudi na Manasara, na haya ni katika mambo ambayo wametuletea Mayahudi na Manasara. Allah tabaraka wa taala anasema ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Allah tabaraka wa taala anasema, enyi ambao mlioamini, in tuti'u alladhina, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, ikiwa mtalitii kundi La wale watu ambao wamepewa kitabu, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, watakurejesheni nyuma baada ya imani zenu muwe makafir. Allah akasema wa antum takfuru wa kaifa takfurun, na vipi nyinyi mnakufuru? Vipi nyinyi mnakufuru? Wa kaifa takfurun, na vipi mnakufuru nyinyi Waislamu? Wa antum tutla alaykum ayatullah, na nyinyi mnasomewa juu yenu aya za Allah. Wa fiikum rasuluhu, kadhalika mnaye Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zipo. Kwa kuwepo sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba bado yupo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifa takfurun wa antum tutla alaykum ayatullah, na vipi mnakufuru kuingia katika mifumo kama hii ya kikafiri? Wa antum tutla alaykum ayatullah, na hali ya kuwa nyinyi mnasomewa juu yenu aya za Allah. Wa fikum rasuluhu, kadhalika kwenu nyinyi kuna Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim, na yule ambaye atakayeshikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika huyo ameongozwa katika njia iliyonyoka. Kwa ndugu zangu katika Uislamu, tunatakiwa tujiweke mbali na mambo haya, kwa sababu haya si katika mambo ya Uislamu. Haya ndiyo mambo yaliyoleta mifarakano katika nchi hii tokea historia yake, tokea miaka hiyo, tokea miaka ya watu walipokuwa wanatafuta uhuru, mpaka yakaja mapinduzi, mpaka yakaja mauaji na umwagaji wa damu, kwa sababu ya haya mambo aliyotuletea makafiri. Leo watu wamekuwa hawasemeshani, leo watu wamekuwa hawaulizani hali, leo watu wamekuwa hawazikani kwa sababu ya mambo haya ya kufuru. Watu wamekuwa ni wenye kubaguana, huyu Mpemba, huyu Muunguja, huyu Mbara, huyu Mzanzibari. Haya si katika mambo ya Uislamu. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khayran minhunna. Allah tabaraka wa taala anasema, enyi ambao mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, asa an yakunu khayran minhum, huenda wakawa wale waliodharauliwa ni bora kuliko wale ambao wenye kuwadharau wenzao. Wala nisaun min nisain, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, asa an yakunna khairan minhunna, huenda wakawa wale waliodharauliwa ni bora kuliko wale ambao wenye kuwadharau wenzao. Wala talmizu anfusakum, wala talmizu anfusakum, wala msitukanane. Wala tanabazu bil alqab, wala msiitane kwa majina yaliyokuwa mabaya. Na haya yanapatikana kwa watu wa demokrasia, kuitana majina mabaya, kukejeliana, kutukanana. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Allah akasema bi'sa lismul fusuq ba'da al iman, bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Ubaya ulioje kuitana majina yaliyokuwa mabaya na watu kutukanana na kukejeliana baada ya kuamini. Waman lam yatub, na wale wasiotubia, faulaika humu dhalimun. Allah tabaraka wa taala anasema hao ndio madhalim. Kwa ndugu zangu katika imani, kama tumeyafanya haya, tunatakiwa tutubie, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Milango ya toba iko wazi, na tufahamu kwamba watu wa demokrasia yaduruna baina alwadiyain, wanazunguka baina mabonde mawili, wadun fil kufr wa wadun fil dhalal. Bonde moja liko katika upande wa ukafiri na bonde jingine liko katika upande wa upotevu. Wafaqa Allahu aljami'. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal Allahu minna wa minkum.